Elekea kule pwani ni kuwa siku chache baada ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi, viongozi wa dini ya Kiislamu ukanda wa Magharibi mapema leo wamemrai Rais William Ruto kuwekeza mikakati na kubuni nafasi zaidi za ajira kwa vijana, ikiwemo kuwapa mikopo ili kuwafaa zaidi. Viongozi hao wakiwahutubia wafuasi wa dini ya Kiislamu kwenye sherehe za Maulid wamewataka wengi wao kujitokeza ili kusherehekea sherehe hizo wakihubiri amani.
Viongozi wa dini ya Kiislamu ukanda wa Magharibi mapema leo wamemrai Rais William Ruto kuwekeza mikakati na kubuni nafasi za ajira kwa vijana, ikiwemo kuwapa mikopo ya kuwasaidia maishani. Wakizungumza kwenye sherehe ya Maulid wakiongozwa na Sheikh Idris, hata hivyo wamewaomba Wakenya kuzingatia suala la uwepo wa amani nchini, akisema kuwa uamuzi wa mahakama ni vyema uheshimiwe.
Tumekuwa katika uchaguzi, uchaguzi umekwisha, mahakama imeshaamua vile ilivyoamua, na lazima tuweze kuheshimu uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo sasa ni wito tu ya kwamba tusonge mbele, tuweze kufanya maendeleo mbalimbali, tuweze kuhubiri amani, watu wafanye kazi, na wale ambao hawana kazi tunaomba pia serikali iweze kuwafikiria katika njia mbalimbali. Sawa ni vijana ambao hawana kazi waweze kupewa mikopo midogo midogo ya kuwasaidia katika maisha yao.
Na tunaomba katika hii ungana, Mungu aweke nchi yetu pia ungane, na Islamu yote tuungane. Hakuna kitu zaidi kama upendo vile Mungu na mtume anapenda watu yake. Hatuangalie huyu ni Mkristo, huyu ni huyu, yote ni moja, na katika hii yote moja tushikane.
Hata hivyo, viongozi hao vilevile walipendekeza serikali kuwachukulia hatua viongozi wanaojihusisha na visa vya hongo au rushwa.
Nchi yetu ni nchi ya amani na ni nchi ambayo pia haihitaji ufisadi. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa labda na cases za corruption, sheria ichukue mkondo wake. Kama mtu labda alifanya corruption, labda ya kuchukua nyumba fulani, ni nyumba ile kurudishwa. Kama alichukua mahali fulani, ile mahali kurudishwa. Na katika nchi ya Kenya tuna sheria ambayo hiyo sheria tuna mahakimu. Kwa hivyo kuna koti pia anti corruption. Kama mtu alifanya ufisadi, ima kabla hajafikiwa arudishe ile mali ama kile alichokichukua, na asipofanya hivyo sheria ichukue mkondo wake, irudishe kile ambacho alikuwa amekicorrupt.
Kwa upande wake, Sheikh Ibrahim Sadala aliwarai viongozi wote waliochaguliwa kuwahudumia Wakenya wa mirengo zote pasi na ubaguzi au kuegemea upande wowote.
Kuhusiana na siasa, tutasema ya kwamba lazima wale viongozi wetu ambao kwamba walichaguliwa kuingia katika siasa, iwe ni ngazi za kitaifa, iwe ni ngazi za mikoa au ngazi za kaunti, waweze kujua ya kwamba wakati wa siasa au kampeni ilimalizika. Sasa Mwenyezi Mungu amewajalia kuingia katika uongozi. Kitu raia tunataka ni watuhudumie kwa usawa bila ya ubaguzi wowote, kuona ya kwamba huyu alinipigia kura na huyu hakunipigia kura, hapana.
Daniel Dembede, LookUPTV, kaunti ya Kisumu.